Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye kabla ya kutamatisha kada hii nitakuwa nachanganua moja kwa moja, kwa sababu wakati tunafanya uchanganuzi tunakuwa na jicho la tatu from our two ordinary eyes. Kwa hivyo leo Wakenya wameshangazwa pakubwa kwa kile ambacho naibu rais Profesa Kithure Kindiki amefanya katika taifa letu la Kenya. Kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka kila wakati. Ikiwa unatazama, nasema asante, nashukuru sana. Na kwa ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapoweka utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please, nakuomba tu kiheshima ukaweze kutupea a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amefanya kile kitu leo siku ya Jumatatu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Ni kipi hiki ambacho amefanya? Baada ya Raila Odinga kushindwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika kule Addis Ababa, Ethiopia, akaenda Dubai. Leo aliweza kukaribishwa katika taifa letu la Kenya na Rais William Ruto katika kaunti ile ya Mombasa. Wengi tulikuwa tunasubiri hapa mjini Nairobi tuone ni vile Raila atafika, lakini aliweza kukaribishwa katika kaunti ya Mombasa. Sasa kulikuwa na mazungumzo, na vile mnaelewa kama Wakenya, tuko na two topmost positions in this country constitutionally. Kikatiba, tuko na nafasi mbili kubwa zaidi. Moja ni ya rais, kiti kingine cha pili ni naibu rais, alafu tunaingia spika na viti vingine kimamlaka humu nchini. Lakini wakati mazungumzo yalikuwa yanafanyika kwa ikulu ya Mombasa, Kindiki aliamua kujiuzulu kwa mamlaka amekabidhiwa kikatiba. Amejiuzulu kivipi? Alitangulia kuzungumza kwa sababu kikatiba yeye ndiye angemkaribisha Ruto azungumze, lakini Kindiki akajiuzulu kwa mamlaka yake na kuzungumza, kisha baadaye akamkaribisha Raila Odinga, kisha baadaye akamwamrisha Raila Odinga amkaribishe Daktari Rais William Ruto. Nataka now, I want to put this into perspective. But before I proceed, nataka nikuonyeshe vile hali ilivyokuwa, vile Kindiki alijiuzulu kimamlaka kwa leo, kisha baadaye nikirudi nitakuwa naeleza kiuchanganuzi. Tutazame na kusikiza vile Kindiki alimkaribisha Raila Odinga na alimuita Prime Minister na akamwamrisha amkaribishe rais instead ya Kindiki kumkaribisha rais. Tusikize.
And without much ado, I want to invite the Prime Minister to make a few comments, and after he finishes, he can invite you to make your comments, Your Excellency. Welcome, Prime Minister Raila Odinga.
Umesikiza vile hali ilivyokuwa. Kisha baadaye Raila Odinga akaingia, akazungumza, akamaliza yake yote, akamkaribisha Rais William Ruto. Kwa hivyo protocol haikuwa inafuatiliwa, na yeye Akamkaribisha Ruto kwa kusema ya kwamba karibu my brother. Tusikize.
Today, we just came to meet. I asked for this meeting to come and thank the President and his team for the support they've given me, and also to thank the Kenyans who have supported me throughout all this period of campaign. And I just want to say, watch this space. I will be talking again. Thank you very much.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Najua wakati tunafanya uchanganuzi, other media stations hawawezi kukuonyesha yale ambayo yalikuwa yanaendelea, but sisi tunakuwa na mtazamo mwingine ili kukueleza vile hali ilivyo ya kisiasa. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini Professor Kindiki aliamua to step down for Raila Odinga to welcome President William Ruto? Point number one. Actually, it was a political strategy. That is point number one. In politics, you don't need to work hard, but to play smart. Sasa ni mbinu, ni njama ya kisiasa ambayo Kindiki alitumia, akaamua kujiuzulu kimamlaka kumkaribisha rais, akamkaribisha Raila ili amkaribishe Rais William Ruto. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, hivyo ndivyo ratiba na mpangilio unastahili kufuatiliwa kikatiba, kwa sababu Raila hana kiti chochote humu nchini katika serikali. Sasa ni mbinu tu ya kisiasa ilitumika kujidunisha tu kidogo, lakini malengo ya Kindiki ni tofauti kulingana na dai kimtazamo wangu katika uchanganuzi wa kada hii, ili to satisfy Raila Odinga. Najua Raila naye wakati alizama kule AU, her feel is not feeling well. You know, when losing something that you have fought for actually is a challenge. Kwa hivyo kumfurahisha tu Raila Odinga ili aendelee kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza, broad-based government. Na tuliona katika bunge la kitaifa Millie Odhiambo akisema ya kwamba broad-based government haipo kwa bunge la kitaifa wala bunge la seneti, ila tu broad-based government iko kwa executive. Kwa hivyo ni njama, political strategy. Point number 2, to show respect kwa Raila Odinga as elder brother or elder politician in this Republic of Kenya. Yani alifanya hivyo kimakusudi tu ili kuonyesha heshima Raila Odinga kama mwanasiasa mkongwe ama mkubwa kumuliko ama mkubwa kwake. Sasa lakini kikatiba hayo hayapo wakati tunapitia katiba, kwa sababu tunajua kiti cha urais ndio kiko juu sana kimamlaka, kisha baadaye kiti cha kuwa naibu rais. What do you think? Utaniandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya OMOKENYA TV, na kuomba ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kada zote apindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV, ili upokeze notification ya kufahamisha kwamba OMOKENYA TV wakati anaweka kanda unakuwa unaambiwa ili kuitazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Please usisahau kutupea a like na barikiwa sana. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye.